Kama angekuwa amechukua hiyo nguo, hiyo ni nguo tungeweza kulipa.
Katika masuala ya elimu ni kwamba shule zikifunguliwa kwa muhula wa pili, mzozo unatokota kati ya walimu wa sekondari msingi yani JSS na tume ya huduma za walimu TSC. Walimu hao wakikashifu TSC kwa kukiuka agizo la mahakama la kuajiri walimu hao kwa kandarasi za kudumu. Walimu hao wamefanya maandamano katika sehemu mbalimbali kote nchini wakilalamikia kile walichokitaja kuwa unyanyasaji katika kaunti ya Nyeri. Mwanahabari wetu Clement Masombo amezungumza na baadhi yao waliokuwa kwenye maandamano ya kushinikiza TSC kutii agizo la mahakama.
Naam, shukran sana. Hata shule zinapofunguliwa, shinikizo inazidi kutolewa kwa serikali kuhusu ule mpango wa walimu wa shule za sekondari za ngazi ya chini ama ukipenda JSS. Kumbuka kwamba wiki chache zilizopita kulikuwa na amri kutoka kwa mahakama kwamba walimu hao waajiriwe wala wasihudumu kama wale ambao wanapata mafunzo ya kazini, waliajiriwa kwa kama interns ukipenda, lakini wamezidi kupinga hilo na wanasema kwamba pia wanataka wapewe ajira tu, waajiriwe kama walimu wengine wa kawaida. Na leo katika kaunti hii ya Nyeri nataka nizungumze na baadhi ya walimu hao, viongozi wa walimu wa JSS na vile vile wa viongozi wa muungano wa walimu wa KUPPET. Pia nitakuwa nikizungumza nao nipate kauli zao ni zipi. Tuanze na wewe dada, utueleze unaitwa nani na nyinyi kama walimu wa JSS, je, matakwa yenu ni gani?
Kwa majina naitwa Purity Wangesi kutoka kaunti hii ya Nyeri. Na kwa kweli sisi kama walimu wanagenzi au kwa kijumla jinsi mnavyotujua kama interns, basi kaunti hii ya Nyeri imeajiriwa walimu wanagenzi 900. Na leo tumeweka mikoba yetu chini ya kikazi na kusema kuwa basi haturejei bila ya kupewa kandarasi ya kudumu, kwa sababu hii serikali imekuwa ikituambia mara ni Julai tutawaajiri, mwaka uliopita Julai, na sasa tumefikia mwaka huu na pia bado wanasema tunaona serikali wengine wakizungumza wanabunge kama Ndindi Nyoro kule Murang'a. Hatuelewi ni kwa nini tume hii ya TSC haituzungumzii sisi kama walimu, ituambie ni kwa nini basi mliweza kutuajiri kama nyinyi ni tume, na basi mnaweza kuelekeza wengine wazungumzie maswala ambayo nyinyi kama tume ni nyinyi mnapaswa kuwa mnasema kuwa mtatuajiri siku fulani. Na kwa hivyo tumechoka haswa, na ndio maana takriban walimu 700 kwa leo hawajaweza kuenda shuleni, na sio kwamba wanakataa kazi, ni kazi wamekataliwa kupewa, kwa sababu hawa watu kama serikali imekataa kuajiri walimu hawa, na hatuelewi ni kwa nini kuwa mfumo huu wa CBC ulikuwa unaanza, na ni kwa nini serikali ilianza mfumo huu bila ya kupangia walimu hawa pesa au fedha zao za kuweza kuajiriwa kikamilifu au kupewa kandarasi za kudumu.
Naam, shukran sana. Tuzungumze nawe Bwana Wanjohi, wewe ndio katibu wa muungano wa walimu wa KUPPET na umekuwa katika mstari wa mbele sana kutetea hao walimu wanagenzi. Licha kuwa kulikuwa na agizo kutoka mahakamani, bado tunaonekana kama kuna mushkil kidogo. Je, tatizo haswa liko wapi?
Bila shaka hawa walimu koti iliweza kuamua waweze kuajiriwa on permanent and pensionable basis. Lakini kama inavyoonekana ni kwamba tume ya kuajiri walimu haizingatii yale ambayo koti ilisema, na kwa hivyo sisi kama chama cha KUPPET tunasema ya kwamba lazima waweze kutii amri ya koti, walimu hawa waweze kuajiriwa. Hawa ni walimu ambao wamefanya kazi kubwa sana. Hao ndio waanzilishi wa junior school, na kazi ambao wamekuwa wakifanya ni kazi ambayo inafaa kupewa heshima. Hawa ni walimu ambao wanashurutishwa kusomesha mpaka mafunzo ambao hawakusomea wakati ambapo walikuwa wanasomea ualimu, na kwa hivyo wamejitolea mhanga, lakini kama inavyoonekana ni kwamba tume haizingatii hayo yote, na kwa hivyo mwalimu kumpatia shilingi 17,000 ni pesa ambazo kwa hakika hata mtu wa mjengo hawezi kupata, na kwa hivyo tunasema ya kwamba lazima hawa walimu waajiriwe ili Masomo katika junior school yaweze kuendelea. Hawa ni walimu ambao wametaabika sana, ni walimu ambao tunajua ya kwamba hapo awali walikuwa wanalipwa vizuri wakati ambapo walikuwa wameajiriwa na shule mbalimbali, Board of Governors, Board of Management, na walikuwa wanalipwa pesa mzuri kushinda hiyo.
Shukran sana. Kwa kifupi sana tuzungumze na wewe ndugu, tueleze unaitwa nani, na inaonekana kwamba serikali bado haiko tayari kuafikia yale matakwa yenu ama lile agizo la mahakama. Je, mwelekeo ni upi sasa?
Shukran sana. Kwa majina yangu naitwa Kinywa, mwalimu wa shule ya sekondari msingi hapa kaunti ya Nyeri. Na kile ambacho ningependa kusema ni kwamba sekta ya elimu hapa nchini imekuwa ikidhalilishwa sana na serikali, ya kwamba kila wakati tumekuwa tukipeleka tetesi zetu kwa serikali, lakini serikali haichukui muda wake kuweza kusikiliza zile tetesi ili waweze kuketi chini wazungumzie yale mambo ambayo tumekuwa tukizungumzia. Juzi serikali ilipata agizo la mahakama kwamba tuweze kuajiriwa katika kandarasi za kudumu, agizo ambalo kufikia sasa serikali haijaweza kutoa msimamo wake kufikia mpaka wakati wa leo. Na ndio maana tunasema kwamba shughuli za elimu zitaendelea kutatizika kule katika sekondari msingi kwa sababu serikali haijachukua muda wake kusikiliza tetesi za walimu nchini. Asante.
Shukran sana. Amesema kwamba sekta ya elimu imekuwa ikidhalilishwa hapa nchini na ndio maana wanasisitiza kwamba wao watazidi kukaa nyumbani, wataendelea na mgomo wao hadi pale ambapo serikali kupitia ile tume ya kuajiri walimu ya TSC itakapo angazia yale matakwa yao, na wanachotaka tu ni kwamba waajiriwe kama walimu wengine katika zile, wapewe zile kandarasi za kudumu ama ukipenda permanent and pensionable kama walimu wengine wanavyohudumu katika taifa zima la Kenya.
Naam, tukisalia katika suala hilo hilo la elimu ni kwamba huku muhula wa pili